Eh? Kila mtu angekuwa anasema I receive, hiyo ni yangu, mpaka unainua mguu mmoja hivi. Lakini hizo vitu zinatoka katika maombi, na nisipowafunza kuhusu maombi na kutafuta Mungu, mtang'ang'ana sana katika maisha. Hata ukipata hiyo gari utaweza kuimaintain. Ukipata hiyo ndege, ukipanda ndege utakapitia watu kwa vichwa, kiburi itakuwa mingi. Lakini wakati una seek kingdom of God, wakati unatafuta Mungu katika prayers and fasting, inakupea kitu inaitwa kunyenyekea. Una humble, unakuwa mtu humble. Unaweza chokozwa na mtu utoroke tu na uende. Fasting inatutengeneza. Na niliwaambia fasting haisaidii Mungu, inatusaidia sisi. Utakuta mawazo yako ina focus na Mungu. Wakati maneno baya inapita, unakuta wewe bado unaendelea kunyenyekea. Na kama kuna kitu ya maana, unaona kama sisi Mungu anatusaidia kama watumishi, tunameza vitu mingi na tunanyenyekea. Fasting inakufanya kuwa na discipline wewe na Mungu, na watu wote utakuwa marafiki. Hata ukijua mtu ndiye anakutendea mambo mabaya, anakuwa rafiki yako, utakuwa mnaongea na yeye. Haleluya. Kwa hivyo Biblia ikasema hivi, niko karibu kumaliza leo, sikai sana, ndio hiyo topic nitaendelea nayo Sunday. Biblia inasema aje hapo 12 inasema hivi 13, akawako huko jangwani siku 40 ali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Imagine wakati uko katika jangwa, mahali pale kulikuwa na wanyama, kulikuwa wanyama wa mwitu, lakini malaika wa Bwana walikuwanga wakikuhudumia. By the way, ninaomba Mungu awasaidie mfike viwango, wakati utatafuta Bwana umtafute uhudumiwe na malaika.
Amen.
Amen. Siku moja nilikuwa usingizi, nilikuwa katika hali ya maombi ya kutafuta Bwana, lakini wakati nilikuwa nimelala, niliona ninasabiwa na watu ambao hata mimi sikuwaelewa. Nilikula chakula ya malaika. Chakula ya malaika ni tamu sana. Kuna kiwango unafika unakuta malaika ndio wanakusawa. Nililetewa tu chakula, ilikuwa tamu, inakaa ni kama ni nyama, ni kama sio nyama, ni kama ni yani, uelewi kile unapewa, lakini ni kitamu. Ndio naonanga watu wakiomba wanaanza kusaini, unaanza kukuta unasaini tu glory ya Mungu. Unausikia mtu anakuuliza, na unajipakanga mafuta gani? Nisaidie, ni gani? Unanunuanga gani? Ile ya ngandamia ama ni gani? Unajua kuna mafuta ya ngandamia iko. Sasa kile unavichwa ni kwamba haujaingia ndipo. Last Sunday, sijui ilikuwa last Sunday but one mama ni last Sunday. Ndivyo alisema Yesu aliwaambia waingie wapi? Kilindini. Hivyo wakati umeingia katika maombi, ingia kilindini. Kilindini unatafuta Mungu. Na kuna watu nitawaambia muwasikize sana katika mambo ya prayer and fasting. Kuna mtu anaitwa Kirome, kuna Anosike, kuna Joshua Seleman. Sasa hizo vitu mtazipata. Nataka kanisa hii liwe kama zile makanisa za Nigerians, makanisa za Americans. Na ni kwa sababu gani? Ni magoti tu. Kwa hivyo hata kama uko kwa nyumba yako, ina uwezekano hutaweza kuja kanisani, piga magoti kwa nyumba, tafuta masaa yako na Mungu, omba. Na Sunday itakuwaga testimony. Kila mtu atakuwa anasema nilikuwa ninaomba nikatokewa na Yesu, nikaona sura ya Yesu. Na ndio unaona shetani atakaki watu waombe.
Alijaribiwa katika jangwa ile, Shetani alimfuata. Wakati uko katika jangwa, katika prayers and fasting, Shetani mnakuanga naye baba tu baba, anatembea na wewe. Yesu alifuatwa na Shetani mpaka mlimani pale, akaanza kutemptiwa. Kwa hivyo wakati umeingia katika maombi, temptation ipo, kujaribiwa. Mjaribu hataki upokee zile vitu ambao anaona. Unajua hata yeye anaonaga kile unaenda kupokea. Yesu ilifika mahali akamwambia hufai kumjaribu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati tutaanza kuomba, usifikirie utaenda vizuri. Mjaribu atakuwa pamoja na wewe, atakuwa anakuandama akujaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko karibu kumaliza. Niko karibu kumaliza. Biblia inasema kwamba alikuwa anahudumiwa na malaika. Kwa hivyo wakati utakuwa unaomba na unatafuta Mungu, huduma ya malaika itakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unakaa unaniambia, mtumishi, jana nilipokuwa nikiomba niliona watu wako na mapawa hivi, nikashindwa kwani watu wanakuanga ni kama kuku ama ni namna gani wako na mapawa. Ni huduma ya malaika itakuja juu ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo ninaomba Mungu aweze kuwatembelea.
Amen.
Hiyo huduma ianze mpaka saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana awajalie hiyo neema ya kumtafuta, umtafute mpaka umpate, ufunuo ukapatikane ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuombe, lakini nasikia.